Ambayo imebeba matarajio ya Tanzania kwa ukubwa wake. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba kwa bajeti nzuri, bajeti ya viwango. Nakumbuka tu maneno uliyosema kwamba you will be unpopular finance minister. Mimi naamini utakuwa ni popular kwa sababu bajeti hii kama itatekelezwa kwa 100% utakuwa umeandika historia kubwa sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili nipende kushukuru kwa miradi ambayo sisi wananchi wa Makete tuliomba kwenye bajeti. Miradi mingi tumepitishiwa miradi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, makao makuu ya wilaya, barabara kutoka Makete kuelekea Mbeya, lakini tumepewa bwawa la umeme bilioni 8. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo kwenye bajeti hii imepitishwa. Kwa niaba ya wananchi wa Makete tunamshukuru Rais na tunaishukuru Wizara ya Fedha kwa kushukuru sana. Lakini mimi na michango yangu kwenye maeneo mawili au matatu, Mheshimiwa Naibu Spika. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, ni eneo la jeshi la polisi. Eneo la jeshi la polisi kuna haja ya kulifanyia kazi, Mheshimiwa Waziri. Polisi wetu wanafanya kazi kubwa kwenye nchi, wanafanya kazi kubwa ya ulinzi na amani ambayo tuko nayo. Lakini ukiangalia voti yao na fedha zao zinatengwa katika uchache sana. Kuna mahitaji compulsory ya jeshi la polisi, lakini bado nayo hayatimizwi kwa vigezo vile inavyotakiwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, ukienda kwenye swala la uniform za polisi, takriban miaka 10 sasa polisi hawajawahi nunuliwa uniform, wanajinunulia kwa gharama zao. Leo hii tukiita polisi wa Tanzania hapa wakapanga foleni, rangi ya vitambaa vya jeshi lao kila mtu ana rangi yake. Sasa ni jambo ambalo kama wizara lazima tuichukulie katika uzito wake. Lakini angalia mahitaji ya nyumba za polisi, Mheshimiwa Waziri. Polisi kwa sasa kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakiishi kwenye makazi na raia wa kawaida. Nyumba zao ambazo zilijengwa toka miaka ya 60 hadi leo hazina hadhi tena kuendelea kutumika na askari wetu wa jeshi la polisi. Angalia Dodoma.
Taarifa, Naibu Spika.
Angalia Dodoma.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, bila kuathiri mchango wa Mheshimiwa Sanga ambaye ni mchangiaji mzuri, nataka tuweke sawa mambo hapa kwamba jeshi la polisi linanunuliwa uniform na kila mwaka zinatengwa fedha kwa ajili hiyo. Labda useme kwamba hazitoshi, lakini ukisema hawajawahi kununuliwa uniform miaka 10, mtu ambaye hajanunuliwa uniform miaka 10 hali yake haiwezi kuwa hivyo. Na si kweli kwamba uniform jeshi la polisi wanajinunulia, huko utaratibu ambao unatumika. Kwa hiyo nataka tuweke sawa ili mchango wako uwe mzuri zaidi, basi tuendelee.
Na Mheshimiwa Sanga, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, ni kweli anachosema Mheshimiwa Waziri. Tuendelee.
Mheshimiwa Spika, naomba unilinde dakika zangu kwa sababu nina mambo ya kuchangia mengi. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, ni kusema napokea taarifa yako kwamba fedha hazitoshi, lakini naomba mliangalie kwa ukaribu sana hili jambo. Na uzuri kwamba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni moja kati ya masenior minister ndani ya serikali yetu. Umepita Wizara ya Katiba, Wizara na
Mheshimiwa, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri mhusika.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kumpa taarifa Mheshimiwa, kwanza kuunga mkono taarifa ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na reform za polisi, lakini muongezee na nyingine kwamba katika bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ambapo ni sehemu ya mkakati wa miaka 10 ya ujenzi wa nyumba 51,000, zaidi ya 51,000 za polisi nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, si sahihi kwamba fedha hizo hazitengwi, lakini niseme kwamba tunatenga kwa kadri ya hali ya bajeti inaruhusu, na kwa upande wa nyumba za makazi, vituo vya polisi, vyote hivyo vinafanyika, na bajeti yangu nilivyosoma mwaka huu nilieleza kwa kina kuhusiana na mpango huo wa miaka 10. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sanga, kuna mambo mengine ya vyombo hivi huwa yaletwi hata na kamati ndani ya Bunge, sababu inamalizwa huko huko kwenye kamati.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo nikuombe tu uendelee na mchango wako kwenye maeneo mengine.
Naendelea na mchango wangu kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa ya waziri wangu kakangu Masauni. Naomba niende kwenye hoja nyingine ambayo nataka nichangie Mheshimiwa Waziri. Kwenye hoja ya kuna fedha ambazo zinaitwa actually unclaimed financial asset, fedha ambazo zinapotea bila sisi kuzikusanya vizuri. Hizi unclaimed financial asset ni fedha ambazo zinapotea kwa maana ya kwamba hazikusanywi kutokana na upotevu uliopo. Kwa mfano, ni fedha zipi ambazo nazungumzia? Kuna Watanzania ambao wamefariki, kuna Watanzania ambao wamepoteza kwa mfano laini za simu au kadi za benki. Hizo kadi na laini za simu zina fedha. Hizo fedha zimekuwa unclaimed kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, Kwenye sheria yetu kwenye Banking Financial Act ya Tanzania inahitaji BOT tu inaweza ikachukua fedha hizo kutokea kwenye banks, lakini kwenye eneo la pension funds, kwenye eneo la mobile money, kwenye eneo la insurance, fedha nyingi zimekuwa zikiishia kwenye hayo makampuni, haziendi kwenye mfuko wa serikali. Fedha ni nyingi ambazo zipo kwenye mikono hiyo, na unaweza ukatumia fursa hii kutafuta hizi fedha. Mheshimiwa Waziri, ukienda Kenya wameanzisha authority ya inayosimamia hayo mambo, inaitwa the Unclaimed Finance Asset Authority. Wameanzisha mwaka 2011. Kufikia leo wamekusanya kiwango cha trilioni 1.2 kwa fedha ambazo zimeishia kwenye mikono ya watu. Sisi Tanzania hatujazikusanya fedha hizo. Waziri, unatafuta fedha kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Badala ya kutoa zile 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama, zile ambazo unataka kuzichukua kuna 10%. Hizi fedha hapa kuna fedha nyingi sana. PSD pale ofisi yako, waambie wakuletee takwimu ya fedha iliyoko BOT. Toka Watanzania wameanza kutumia simu na mitandao na banks, kuna fedha nyingi ipo kule ambayo haijawahi kukusanywa. Ni vema mkaanzisha authority ambayo inaweza kusimamia hiki kitu, tukakusanya hizi fedha nyingi ambazo zinapotea tu, kwa sababu mtu anafariki na bodaboda leo, ameacha 50,000 kwenye line yake, ameacha shilingi 20,000, 10,000, hamna anayefuatilia hiyo fedha, zinabaki kwenye makampuni ya simu. Hiki ni muda sasa mwafaka kutafuta fedha hii, kwa sababu sheria tulionayo inatambua ni banks tu. Pia ni vema mkaenda maboresho ya sheria tukaweza kuwasaidia Tanzania, na hizi fedha zikakusanywa, zikaenda kujenga hizo machinga complex, zikaenda kujenga mahospitali, zikaenda kufanya shughuli nyingi za maendeleo kwa taifa hili, kwa sababu zimeishia kwenye insurance companies na zimeishia kwenye hizo pension funds na mobile money transaction ambazo zipo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni jambo la mbolea. Hapa ndani imezungumzwa sana swala la mbolea. Na niseme wazi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbolea sisi Tanzania, Rais ameonyesha mlango wa kuweka bilioni 150 kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mbolea. Na hii anaichukua ni hatua za haraka kwa sababu ya mtikisiko wa uchumi ambao tunapitia. Rwanda anatoa ruzuku ya mbolea, Burundi anatoa ruzuku ya mbolea, Zambia anatoa ruzuku ya mbolea, na rais ameamua kuliapply hili Tanzania. Na nimshukuru waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe, ameshaanza kuchukua initiatives za kurekebisha mfumo wa manunuzi, bulk procurement kwenye wizara yake. Mfumo huu kwa muda mrefu ulikuwa unampa mlaji mmoja tu ndio alikuwa anashinda tenda, lakini changamoto anayoipata sasa, na kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tukiyasema hapa ya mambo tunafuatilia wizarani, tunafuatilia mambo yanavyoenda. Sasa hizi waziri anahangaika na kufumua mfumo wa bulk procurement wizarani, lakini bado kuna hatari ya kukwamakwama kutokana na wataalamu wetu kumkwamisha. Sasa kama bunge, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kuishauri serikali, nimuombe Mheshimiwa Rais, Wizara ya Kilimo iangalie kwa ukaribu, kwa sababu tumeiongezea fedha ya budget hadi bilioni 900 kwenye mbolea, kwa sababu ni swala sensitive. Waziri anahangaika kutatua changamoto ya mbolea, lakini kuna siasa inaendelea, aidha kwa wanasiasa na wataalamu ndani ya wizara wanamkwamisha Mheshimiwa Waziri. Ni wakati sahihi kwa Mheshimiwa Rais kuingilia kati jambo hili ili huu mfumo uweze kufanya kazi, kwa sababu mimi nikienda Makete wananchi wangu wanataka mbolea, tukienda Mbinga anataka mbolea, tukienda Irambo anataka mbolea. Rais anapambana kuweka bilioni 150 ili mbolea ije ishuke bei, lakini kuna wataalamu wanachezea akili ya waziri wetu, amekwama, amestaki. Nimeona nilisema kwa sababu mimi nina wakulima wengi nyanda za juu kusini, ndio tunalisha karibu ya nchi hii, tunalifuatilia kila siku ni jambo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kuisaidia Wizara ya Kilimo ili hizi fedha tulizoziongeza kwenye budget ziwe na tija na ziweze kuwa na faida kwa wananchi wetu. Mfumo huu uweze kurekebishwa. Ninajua wafanyabiashara hawezi kufurahia lugha kama hizi. Yes, I can be unpopular MP, lakini niwe unpopular kwa ajili ya mbolea wana Makete, niwe unpopular kwa ajili ya mbolea wa Tanzania. Waziri aweze kuwa anafanya kazi na kamishna na wataalamu kwenye Wizara ya Kilimo. Nimwombe Mheshimiwa Rais kupitia kilichokisema aweze kuchukua hatua. Baada ya kusema, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante.